Esther mwanangu, unatoka jana kakako simuoni, ameelekea wapi Chipo? Mbona ataniua na presha huyu mwanangu?
Mama, niache. Nilishakwambia sitaki kusikia habari za Chipo hapa nyumbani. Hivi mama, mbona Chipo hapa ndani amekuwa kama wimbo? Kila saa Chipo, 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 Chipo. Chipo ni nani?
Nadhani unafahamu Chipo ni nani hapa ndani. Chipo ndo anaendesha maisha yetu hapa nyumbani. Bila Chipo hatutaweza kula. Alafu Chipo ni damu yako na ni mwanangu mimi kama wewe. Ni lazima nimkumbuke na niumie nisipomuona. Usipomuona mtoto wako, mzazi yoyote yule lazima aumie.
Sasa mama, kama mtu hajui taswira ya maisha yake, ya nini kuhangaika naye?
Chipo ni mwanangu na ninampenda sana na ni damu yako wewe. Nisipompenda yeye nitampenda nani? Na nisipomwaza yeye nitamwaza nani? Na Chipo ndo kila kitu kwangu, hata kama na tabia zake chafu, lakini ni mwanangu na mimi ndio mama yake, hana mama mwingine. Nadhani unafahamu hilo.
Mama, mi naona tuendelee na mambo mengine, maana hizi habari za Chipo sasa mimi zimeshanichosha, nimechoka.
Haya, wewe nenda kaangalia kuku wangu hapo kama wana maji. Haya.
Habari sasa mama.
Salama, mjambo? Marahaba, mjambo mama.
Hatujambo mama.
Karibuni.
Samani, wewe ndo mamake Chipo?
Ndiyo.
Okay, sawa, vizuri. Tuko na shida ya Chipo ya kuzungumza naye.
Kwani nyinyi ni kina nani?
Sisi ni maafisa wa polisi na tulikuwa na shida na Chipo. Sijui utatusaidiaje tuweze kupata.
Chipo ameenda kumzika babake mdogo na sitegemea atarudi leo wala kesho.
Mama, jamii nyingi waga inahofiaga sana kutoa ushirikiano katika nani swala la polisi. Lakini sisi polisi ni watu wema sana. Tunashirikiana nyinyi ili kuweka mambo sawa. Kwa hiyo tunaomba utupe ushirikiano wako ili mambo yaende vizuri.
Sikatai baba, lakini ametoka na alipotoka ameenda kwenye matatizo. Nadhani msiba, kila mtu mnaofahamu msiba. Ameenda kumzika baba yake mdogo na yeye ndio mtoto wa kiume hapa.
Basi sawa, hamna shida mama. Nadhani tutarudi wakati mwingine.
Karibuni sana. Esther mwanangu, Chipo anakosa gani tena?
Kwa nini usiachane na hiyo kazi hatarishi kiasi hicho? Kazi inahatarisha roho yako, si asubuhi, si mchana, si jioni, uko hatarini eh?
Nitafanya kazi gani ili kukidhi majukumu nilionayo? Au unadhani mimi napenda kufanya kazi hii?
Hapana, kaa chini, fikiria, rudisha akili nyuma eh? Waza kuhusu future mtoto. Just imagine kesho na kesho kutwa mtoto anakuwa mkubwa, anakuja kugundua baba yake ulikuwa mwizi, kibaka, jambazi, haifurahishi. Waza pia kuhusu mtoto, sio tu mtoto, waza kuhusu future ya mama pale nyumbani. Inaumiza, inaumiza sana.
Stella, utanitia mikosi kwa hizi ngonjera zako. Wewe nenda kanipe nguo mimi nivae, niondoke zangu. Hapa si salama eti.
Nakupa nguo gani sasa? Kwanza tushamisha huku ndani, nikupe nini?
Nipe hata dera lako nitavaa.
Si ndio umeamua iwe hivyo? Unatuweka katika hali ngumu mimi na mtoto.
Stella.
Nenda bwana.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, umekuwa madera sasa hivi mwanangu. Haya mavazi umeanza lini? Unatafutwa na maskari kila kona.
Achana nao mama. Niambie hali yako, unaendeleaje?
Nitaendeleje vyema mwanangu, wakati jamii imenitenga, kanisa limenitenga, jamii nzima hamna inayonihitaji hata mmoja kwa ajili yako wewe mwanangu Chipo. Hatima ya maisha yako ni nini? Maisha haya yatakuwa mpaka lini? Wewe umekuwa kuvaa madera sasa hivi mwanangu. Kanisani nikienda wananizomea kwa ajili yako mwanangu wewe. Jamii nikitoka hata nje sina amani ya maisha yangu. Unategemea nitaishije mimi na jamii? Nikapata tatizo, msaada wangu mimi nitatoka wapi? Watoto wangu ndo nyie ninaowategemea, hakuna mwenye msimamo hata mmoja. Nitaishije mimi? Hata kama unaniletea hivyo viriziki, lakini angalau sasa uwe na aibu, unaifedhesha.
Haya mbona makubwa?
Ake mtu anajificha mpaka nafikia tu anavaa dera.
Vipi tena kaka?
Tununulie mama mahitaji yake. Mimi nitarudi baadaye.
Sasa unakwenda wapi kaka yangu jamani? Na kati mama bado hajamaliza kuongea na wewe.
Mimi mwenyewe natamani sana kuongea na mama yangu, lakini si kwa wakati huu.
Wakati kunijia na sketi mwingine.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kanisa lako limemtenga mama yangu kwa makosa ya mwanaye. Wewe umechukua hatua gani?
Kijana, unasali katika parokia hii?
Ndiyo.
Sijawahi kukuona kabisa kwenye kanisa langu.
Naitwa Chiponza, mtoto wa mama Chipo. Nilisali nikiwa mtoto.
Sijakuona muda mrefu kanisani, na ndiyo maana umebadilika. Umekuwa kijana ambaye si mwema, na ndiyo maana tulichukua hatua hizi kwa mama yako. Hivyo yakupasa kujua kama mzazi asipochukua hatua kwa mtoto wake akawa mzigo kwa kanisa au akawa aibu kwa kanisa, basi kanisa litamchukulia hatua au adhabu kali ambazo zitakuwa ni funzo kwa jamii nzima.
Kwa hiyo wewe unataka kusema nini?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Unapaswa kutuliza hasira yako na kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, na si mbele za Mungu tu. Ukibadilisha tabia zako ukawa mnyenyekevu kwa jamii, basi mama yako hatatengwa na pia utaona furaha ya mama yako. Ukiziacha njia zako hizo mbaya, utakuwa mfano mwema kwa jamii, maana jamii inakutegemea, kanisa linakutegemea, na isitoshe mama yako mzazi atafurahi, na hata akiwa kwenye majukumu yake atakuwa anajua kabisa amemwacha kijana ambaye ni sahihi nyumbani. Atakuwa ana amani ya kufanya kazi, na utaona hata maendeleo ya nyumbani kwenu yatakuwa ni mazuri, kwa sababu mama yako anakuwa hana amani kwa tabia zako. Saa zingine anajua kabisa ameacha nyumbani kule hakuna mtu, ukirudi mara umedokoa hichi umedokoa kile. Licha ya hapo, hata kama hujadokoa nyumbani, unasikia kwa majirani umedokoa hichi umedokoa kile. Ni kitu ambacho kinamnyima mama yako amani, na hata unaweza ukamuua kwa presha. Kwa hivyo nakuomba ubadilike kama mtumishi wa Mungu, ninakuomba ubadilike. Jamii nzima inakupenda. Mwanzo ulikuwa kijana mzuri sana, umeliacha kanisa, umemwacha Mungu, ukayaendea maovu. Lakini naamini kwa elimu hii na funzo hili ninalokupa la kiroho litaenda kukubadilisha na utamrudia Mungu. Utakuwa ni mfano mwema kwa jamii yetu yote.
Hodi. Habari za hapa.
Salama, karibuni.
Bila shaka wewe ni mzazi mwenzake Chipo. Namhitaji Chipo. Yupo wapi Chipo?
Sijui mahali Chipo anaishi kwa sasa, na hapa hayupo kabisa.
Mpaka tumefika hapa tunajua tunachokifanya. Hatubahatishi. Tuambie Chipo ipo wapi?
Sijui kuhusu Chipo, na Chipo haishi hapa kwa sasa.
Sijui kabisa.
Askari, unamsikia huyu anachoongea huyu dada?
Dada, tafadhali naomba utuambie ukweli. Ukitudanganya tutaondoka na wewe. Chipo anapatikana wapi?
Sina majibu sahihi kuhusu yeye. Mtanisamehe.
Dada, kuwa makini, angalia usije ukabeba msalaba ambao sio wa kwako. Tuambie Chipo ipo wapi?
Tukija kugundua kwamba umemficha huko ndani, hata wewe pia utakuwa kwenye matatizo.
Nimeamua kuacha kila kitu kuanzia leo.
Nacha kivipi?
Sihitaji kuendelea na chochote kile. Hivyo basi, naomba mnitoe katika michongo yote na nafasi yangu replace mtu mwingine ili nisiendelee kuharibu michongo yenu.
We mtoto matako nini? Ina maana umesahau kiapo chetu? Au umeingiza uoga?
Ninaposema sitaki, namaanisha sihitaji.
Chipo, acha ujinga Chipo. Haya tunayofanya si kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya familia zetu. Na unachotaka kuleta ni maafa katika familia kwa ajili ya umaskini. Anyway, leo na bonge ya issue. Tena hela nyingi sana. Na wewe lazima uwepo.
Issue gani?
Kuna jiwe la mamilioni ya hela dukani kwa Masawe. Na leo saa 6 usiku linasafirishwa kwenda kwa tajiri. Inatakiwa tulichukue kabla halijamfikia yule bosi. Huo ndo mpango ulioko hapa Chipo.
Una hakika mchongo ni wa kweli?
Nina uhakika wa 100%. Nina connection na vijana wa Masawe. Kwa hiyo uhakika upo.
Okay. Subiri nikajifikirie. Nitakujibu.
Kwani umeishia nje badala ya kuingia ndani?
Stella, muda wangu ni mchache sana. Hebu kaa chini tuongee. Mpango huu ni wa mwisho kufanya. Nahitaji msaada wako.
Msaada gani Chipo? Mimi naweza kukusaidia nini kwenye ujinga wako? Huo ujinga wako wa kila siku kwenye kuhatarisha maisha?
Stella, tutapata zaidi ya bilioni 1 kama uko tayari kunisaidia.
Not serious. Bilioni 1?
Yeah.
Basi ngoja nifikirie, nione kama naweza nikakusaidia.
Hapo ndo unapoferi. Fungua nafsi na roho, kama tunafanya tufanye. Subutu.
Unafikiria nini?
Hii imeenda, si ndio? Basi uhakika. Sikiliza. Mimi sina muda wa kupumzika hapo. Acha mimi nichore chapo.
Ah, basi ngoja na mimi nimwangalie mtoto.
Kalala huyo.
Mm. Uwe makini. Habari.
Nzuri, karibu. Nikusaidie nini?
Naomba nisaidie mayai mawili na pipi.
Sasa wewe binti mkubwa namna hiyo unataka pipi ya watoto kwa nini? Halo? Umesahau chenchi hapa bwana. Chenchi yako. Halo? Umesahau simu yako. Hebu rudi mara moja. Una usongo wa mawazo? Vipi? Umeachwa?
Sijui hata nini kinanisonga.
Nini shida? Anyway, mimi nitakulinda na nitakuhifadhi. Inawezekana wewe ukawa wa mwisho, kwa sababu mimi nilimwambia Mungu yule atakayekuja kwangu dukani na akaonyesha hisia za ndani, huyo atakuwa wa mwisho kwangu. Inawezekana wewe ndio wa kwanza na wa mwisho sasa. Anyway, ngoja basi.
Basi asante.
Lakini sijakuuliza unaitwa nani lakini?
Naitwa Stella.
Okay. Stella, tusiongee mengi zaidi. Ila sasa cha msingi ngoja nifunge duka halafu tupate muda wa kuzungumza zaidi. Unaonaje kama tukakutana mahali tukazungumza ili tukabadilishana mawazo zaidi?
Anasemaje kwani bosi? Simu yake ipatikani. Mcho. Wewe una wazo gani juu ya mtu?
Sina wazo lolote mkuu.
Una wazo lolote? Unaogopa?
Hapana.
Sasa nenda kamtafute Chipo popote alipo, mlete hapa.
Sawa sawa.
Na atakapofika hapa, sisi baada ya kumalizana naye na yeye pia tunamalizana naye hapa hapa. Fanye kazi kwa uadilifu, unanisikia?
Sawa.
Na baada ya hapo kama atashindwa, sio wenyewe tunaingia mzigoni. Tutafanya wenyewe. Fanya haraka, nenda kufanya kazi niliyokutuma.
Atazinduka baada ya dakika 60 mpaka 70. Hivyo na lisali moja tu la kufanya kazi. Nadhani kazi yako imeisha. Naomba niwahi nyumbani nikambembeleze mtoto. Atakuwa amelia sana.
Hapana, kazi bado haijaisha.
Haijaishaje? Kwani makubaliano yangu mimi na wewe yalikuwaje? Kazi ishaisha bwana. Isitoshe mtoto nimemwacha kwa muda mrefu.
Yule mlinzi dukani kwa Masawe anatakiwa afumbazwe ili mimi niweze kufanya kazi yangu kwa urahisi.
Tawezaje kufanya hiyo kazi mimi? Afu isitoshe tuna lisali moja tu la kufanya kazi na tushapoteza dakika. Chipo vipi?
Okay. Nitakwambia cha kufanya.
Baba shapigwa huyu mwizi huyu. Huyu mwizi, kamata! Kamata huyo! Huyo.
Karibu. Hivi wifi, una matatizo gani wewe? Wifi, naongea na wewe, una matatizo gani?
Hapana wifi, nimechelewa tu kidogo. Haikuwa kusudio langu, ni changamoto.
Sasa sikia, mchukue mtoto umwaishe hospitali, maana amelia sana, amepata homa. Sawa?
Wifi, basi naomba niombe samahani kwa mama. Niombe samahani kwa mama. Mwambie sikukusudia kuchelewa, ni changamoto tu. Samahani sana.
Samahani yako wewe sisi itatusaidia nini? Cha kukushauri tu ifi yangu, wewe mwaishe mtoto hospitali, utakaporudi kesho utakuja kuniomba msamaha.
Sawa wifi, nitajitahidi basi kesho asubuhi.
Niambie mkuu. Huyu Koro ana roho ngumu sana. Amekataa kusema. Sasa nenda kabani hizo korodani zake mpaka aseme mahali jiwe lilipo.
Sawa mkuu.
Usimuone huruma.
Umekataa kusema sio eh?
Nasema mkuu.
Sema jiwe liko wapi?
Hamna.
Jiwe liko wapi?
Hamna.
Unataka kusema, utasema hapo. Nani kachukua jiwe? Naongea na wewe. Nani kachukua jiwe? Hujui eh? Hujui eh? Sema nani kachukua jiwe? Utaki kusema? Utaki kusema? Hapa utasema. Jiwe liko wapi? Sema nani kachukua jiwe? Sema nani kachukua jiwe?
Sikiza, nakwambia kwa mara ya mwisho. Nakwambia kwa mara ya mwisho. Nani kachukua jiwe? Naongea na wewe kwa mara ya mwisho. Jiwe liko wapi? Unaleta masiara. Sema jiwe liko wapi? Jiwe liko wapi?
Nasema.
Ah, sema jiwe liko wapi?
Amesema anakuja.
Mama Chipo, natoa dakika 5 zingine. Endapo kama mwanao atakuja hapa, nitawaua vibaya sana sana, utaamini.
Naomba nimumpe tu muda mchache, anakuja.
Zimebaki dakika 4.
Uko sawa?
Swala sio kwamba yuko sawa au hayuko sawa. Nafikiri unajua kwamba niko hapa kwa sababu gani. Nachotaka weka mkononi kwangu.
Bro Karim, hawa husiki na chochote. Jiwe ninalo mimi. Nipe dakika 5 tu nakuletea, au twende wote ukachukue, ila achia familia yangu.
Wewe mpumbavu nini? Dakika 5? Muda wote nimekaa hapa na kusubiri tena bado nataka unipe dakika 5 za kazi gani? Niambie jiwe liko wapi?
Liko kwa mzazi mwenzangu Stella. Twende ukachukue.
Sawa, twende.
Mama, pole sana mamangu.
Twende bwana tena. Yaani sikuelewi kabisa. Hakuna kitu ambacho nifanyisha kipumbavu nasikia.
Anasemaje tena?
Eti anadai kwamba jiwe hakuna na huyo fami wake amefakisha mchongo.
Boss, mimi naona tummalize huyu. Anatusumbua.
Huyu tumchukue tukamle nyama. Twende bwana.
Tembea huko. Kuja kutuletea mambo ya ajabu hapa.
Kwa mujibu wa ripoti ya daktari, Masawe aliuawa na sumu na haihusiani na matumizi ya madawa ya kulevya wala kuzidisha pombe. Na sumu iliyosababisha kifo cha Masawe inaitwa Strychnine. Hii ni aina ya poda yenye mchanganyiko wa alkaloidi tofauti tofauti. Unga huu hutumika kuua wanyama wakali kama nyoka, nge na wengineo. Sumu hii unapoivuta kwa njia ya hewa inakwenda moja kwa moja kuua mapafu, pia inakwenda kuziba mishipa ya damu na kuua nguvu zote za mwili kwa haraka sana. Japokuwa kuna wakati kwa kiasi inatumika kama tiba kwenye magonjwa hatarishi ya binadamu.
Okay, kwa mantikio basi Masawe atakuwa ameuawa na mtu aliyokuwa naye hotelini. Japokuwa kitabu cha mapokezi hakionyeshi rekodi yoyote ya mtu aliokuwa ameingia katika chumba alichokuwa amekodi Masawe. Tufanye nini ili kumtambua mhusika wa hili tukio?
Hapa kuna njia mbili tu za kumbaini muuaji. Njia ya kwanza ni CCTV kamera zile ambazo zipo katika hoteli ambazo zitatuonyesha mtu ambaye ameingia chumbani kwa Masawe kabla na baada. Na njia ya pili ni yule mlinzi wa kiduka cha Masawe ambaye mpaka sasa hajulikani yuko wapi.
Basi na tusipotezeni muda.
Mfano wewe ni baba wa familia ya watoto wawili na unaishi kijiji A. Unaamka asubuhi unatafuta riziki yako kijiji B. Sasa siku moja umeamka vizuri, unaenda kwenye shughuli zako, ukafika barabarani, ukakuta mti mkubwa umecross barabara. Je, utarudi nyumbani watoto wakafe njaa au utaukata ule mti ili uweze kwenda katika shughuli zako?
Ah, boss. Kwa upande wangu itanibidi nikate ule mti ili niweze kufika kijiji B. Maana kitendo cha ule mti katika katikati ya barabara nimenekea kizuizi cha mimi kufika pale, so itabidi ni ukate ule mti au niuondoe kabisa ili niweze kufika kijiji B.
Sasa haya ndio maisha yangu mimi na Chipo. Ili mimi niweze kufanikiwa katika mambo yangu lazima nimtegemee Chipo. Sasa mtu ambaye unamtegemea alafu anapokuja kukuangusha katika mambo yako, unafikiri yule mtu unampa adhabu gani?
Kwa upande wangu mimi naona tumkatekate nyama zake vipande vipande, then tuwape mbwa washerekee.
Chipo, nafikiri sasa umeshaelewa kwamba nini kinafuata, na ninakupa dakika 3 za kuamua kuishi au kufa. Niambie, jiwe liko wapi?
Mimi mwenyewe nimepigwa bro. Yule demu amenifakisha.
Zimebaki dakika 2 Chipo za kuamua uishi au ufe. Niambie, jiwe liko wapi?
Boss, na demu anakuhitaji.
Nani?
Hapana, simjui, ila amesema ana mzigo kutoka kwa Masawe.
Stella, una jipya
Naomba tuongee.
kivipi?
Naomba mwachie Chipo awe huru kwa sababu mali nayo mimi,
Hata vitabu vya dini, iwe ni Qur'ani au ni Biblia, vilikataa mtu msaliti.
madini nayo mimi.
Haya ndo maneno sasa. Sasa mchukue malaya mchanganye na ule shoga pale ndani, wote wafe. Tende. Nenda bana, tuna muda wa kupoteza sisi.
Hebu subiri kidogo afande.
Okay.
Rudi nyuma kidogo, rudi. Unamwona binti? Na ninamfahamu vizuri.
Okay, yes. Polite. Sawa.
Usile mzazi mwenzie na Chipo.
Sawa kabisa, ndio huyu tulimkuta nyumbani siku ile.
Basi atakuwa anahusika kwenye hili tukio. Kama yuko hivi, hata Chipo atakuwa mhusika wa hii mission. Na kama Chipo anahusika, basi hata Karimu ni genge moja.
Tusipoteze muda. Kila mtu anajua cha kufanya.
Ndio afande.
Chukua askari na gari moja kwa moja nendeni eneo la tukio.
Sawa afande.
Oh shit. Oh shit.
Nimekukabidhi jiwe aina ya Tanzanite.
Lina thamani kubwa sana ya pesa, lakini kiuhalisia haiwezi kufika thamani ya kijana wako. Maisha yangu mimi na Chipo yametawala na kiza kinene, hatuoni hata mwanga, sioni hata njia, hata upenyo. Naomba jiwe hilo kwa chochote kitakachotokea litumike kama leso ya kuwafuta machozi. Nimeondoka, naenda kumtafuta. Najua yuko hatarini, lakini nitampata, nitarudi naye.
Au twende wote mama?
Hapana, hampasi kunifuata. Msijihusishe na chochote kile. Kuweni na amani kwa lolote litakalotokea. Shukuru yuko hatarini, lakini na imani nitarudi naye. Nawachia anwani, nitakupeleka hilo jiwe. Anaitwa Makanton, atawasaidia. Wifi, sikupenda iwe hivi, lakini sina namna. Acha nikamtafute kakako.
Kaa chini, kaa chini.
Ngoja, sisi kama bwana kwa kuna nini?
Acha vurugu.
Nani?
Kaa chini.
Msielewi.
Tulia.
Mnakaje?
Tulia.
Tunazungumza ya mambo.
Unazungumza kitu gani?
Yanazungumzika.
Utazungumzia mbele ya kituo kule.
Kwa nini tusikupe milioni 10 tuache?
Sio. Milioni 10? Kesi juu ya kesi.
Kaa chini.
Sawa. Sasa tunaongozana mpaka kituo cha polisi. Tumeelewana? Simama. Simama juu. Mfungue huyo hapo. Mfungue huyo hapo kwanza. Tulia.
Milioni 10 nakwambia tuache.
Tulia.